Wengine wako hapa. Mheshimiwa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Ongili Owino.
Tigidha gidhinya siaga gwadu, una bend pose alafu na raru, piga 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 statue, inua mkono alafu cheza na mguu, piga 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 statue, na kulike mekuma kama tatu. Simama kete, piga walege, tingiza kichwa ni kazi imeshika.
Babu Owino, Nairobi Gavana 2027.
Haya, DJ, DJ, DJ. Asante sana. Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Ado anyoba muriega. Muriega rege. Ngai ni mwega. Hingo shiothe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo. Kijana, tulia kidogo. Tulia kidogo hapo. Sawa sawa. Haya. Sasa mavijana.
Na Babu Owino zetu zetu.
DJ ngoja. Mnasemaje vijana? Haya, haya, haya. Wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana. Wacheni niwapatie message yangu kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana.
Kijana aliibiwa simu, alipigwa akaibiwa simu church, imekuwa recovered. So akuja identify.
Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya Weke, weka Weke ya wake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Hivi ndio tutalinda State House, si ni hivyo? Na hivi ndio tutawalinda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, huyu tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saa, na bila babu, bila babu, pale nyuma bila babu, hapo katikati bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Asanteni sana. Sasa jamii ya Wakikuyu, leo tumesema tufike hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumwinda. Na wanasema ngare etihagwo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Pale sijasikia. Na pale je? Tumekuja hapa ili tuweke mikono pamoja, twende kazi, twende vita. Na 2027 tunataka tubadilishe hii nchi. 2027 lazima tulete mabadiliko. Jambo nyingine, hapa 2022 tulikuja kukampenia Baba Raila Amolo Odinga, lakini baba kwa bahati mbaya ametuacha. May his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, Nataka mkule, lakini kura naye iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mharakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, takushota ya Babu Owino, takushota takushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana hawana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema wangapi wanasema WANTAM? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni Hig Hagga. Mambo ya hii serikali ni Hig Hagga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankram. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maazo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni WANTAM, hapa Thika namna gani? Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie.
Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Asanteni.
Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari. Hao ndio vijana wameshika Kisii. Harambee! Harambee! Thank you.
Asante sana. Wacha niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you, nipatie harambee. Sasa Mheshimiwa Kang'ata Governor ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu mimi Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins, hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi mnasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyesheni kwa mkono. Bas, wacha niwaulize, huyu jamaa alitudanganya, alikuwa anatuambia bottom up. Siku hizi mmesikia akisema maneno ya bottom up? Si ametunyanyasa? Kasongo mas. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii.
Harambee! Harambee! Mimi nawafunza wimbo moja tu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha that people power is stronger than those in power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti.
Harambee! Harambee! Mimi niko na mambo mawili ya kusema. Kwa sababu nyinyi ndio mumesaidia Kasongo akapata kiti, lakini baada ya kupata kiti akafukuza Gachagua. Sisi tunataka kumwambia vile ameua vijana wetu, vile amefanya wamama walie, hata yeye tunamwambia kwenda nyumbani. Harambee! Na kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi, Kasongo amepokonya vijana kazi, tunasema red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka kule Bungoma.
Harambee! Mimi nataka kupatia Kasongo tu warning moja kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year tukipiga kura, vijana wote tutapanda matatu tuende mpaka State House. Kama anakataa tumtoe ndani. Harambee! Wewe Kasongo, tumekushika makende mpaka unapumua. Harambee! Mimi sijawahi ona president ambaye anapandisha bei ya always ya wanawake wetu. Harambee! Aende asiende?
Huyu leo atalala nyumbani kweli? Lakini mimi nitaenda nimtoe kesho. Sawa sawa. Aya, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, unaona umejifuta kazi. Kura zako ziko wapi? Sisi ni nani? William Ruto! William Ruto! William Ruto, umekuwa ukidanganya vijana kwamba umeajiri walimu 100,000. William Ruto, walimu 44,000 hawana kazi. William Ruto, safari yako imefika mwisho. Mimi ningeomba kitu moja, wale wako karibu na yeye, mwezi wa 8 mwaka ujao, Mtoe kamba zote karibu naye kwa sababu atajinyonga. William Ruto lazima uende nyumbani. Na William Ruto ulisema hautaki miaka 10 ile ya kamwana, unataka wakupatie 5, kazi ikikushinda tutafute mwingine. Imemshinda haijamshinda? Imemshinda haijamshinda? William Ruto, pole pole peke yako enda Singapore.
Unaona maclients wangu venye wako wengi? Kesho tuko nao kule kotini. Mheshimiwa Oundo.
Harambee! Harambee! Watu wa Mlima, hamjambo. Nyinyi ndio mlijitokeza mwaka ule uliopita 2022 mkapigia Ruto kura. Alikuja na Bible, alikuja na uongo, akawadanganya, mkampigia kura. Sasa imefika wakati mfanye kazi ile ambayo mlifanya, mpeleke nyumbani. Wangapi wanasema Ruto WANTAM? Harambee! Nataka kuhakikishia sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuna tajriba ya kujaa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha. Kuna watu ambao wamesoma, tutasimamia nchi yetu ya Kenya kwa haki, kwa amani, kuhakikisha kuwa kila Mkenya pahali alipo amepata haki yake. Kwa hiyo tunaomba mwaka ujao, tafadhali chukueni kadi, tukutane kwa debe, tupeleke Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Asante sana daktari. Mheshimiwa Obadia Barongo, engineer.
Harambee! Kwa sababu mumekuja hapa tu serious kabisa, na kwa sababu kazi ya kutoa William Ruto ofisini inahitaji watu serious, nataka mutingize kidole kabisa. Inua kidole yako juu, inua, tingiza. Hii sio ya nyayo, hii ni ya kusema WANTAM. Tika, tika. Huyu ametuwekea gharama ya maisha ikakuwa juu. Huyu amesababisha mpaka bei ya petroli ikapanda kupitiliza. As if that is not enough, anataka kutuletea Ebola hapa Kenya. Na kwa sababu anatuletea Ebola hapa Kenya, anataka sisi tufe, sio? Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho.